Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Ninakusalimu lakini pia ninakukaribisha kwa ajili ya kuambatana nami mwanzo hadi mwisho kutazama ugeni mkubwa ambao tumekuwa nao katika Diocese ya Karagwe mwaka huu. Na huu si ugeni mwingine, ni kutoka katika bodi ya UEM Kanda ya Afrika. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Yamkini unajiuliza UEM ni kitu gani? UEM ni ufupisho wa maneno ya United Evangelical Mission. Hili ni fungamano la makanisa katika mabara matatu, yani Afrika, Asia na Ulaya. Haya ni makanisa yenye uhusiano wa kihistoria na vyama viwili vya mission, yani Bethel Mission na Rhenish Mission. Barani Afrika, UEM ina makanisa wanachama katika nchi saba, na hizi ni nchi za Tanzania, Rwanda, Demokrasia ya Kongo, Cameroon, Namibia, Botswana na Afrika Kusini. Makao makuu ya UEM yako mjini Wuppertal, Ujerumani, na ofisi kuu kwa bara la Afrika iko Dar es Salaam. UEM licha ya muundo wake wa utawala kuwa wa kimataifa, utume wake umejengwa katika nguzo tano. Hizi ni misioni na uinjilisti, maendeleo, diakonia, undugu na utetezi. Kuanzia tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu, bodi ya UEM kwa kanda ya Afrika imefanya mkutano wake wa mwaka katika Dayosisi ya Karagwe. Mwenyekiti wa sasa wa bodi ni Askofu Mothusi Letlhage kutoka Botswana, lakini mwenyekiti wa UEM duniani kote ni Askofu Daktari Abednego Kesho Mshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Bukoba nchini Tanzania. Pamoja na shughuli za mkutano, bodi ya Afrika ilipata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali na miradi katika Dayosisi ya Karagwe. Bodi ilitembelea mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata matunda na kuyaongezea thamani mazao mbalimbali. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 5.8 za Kitanzania na awamu ya kwanza itakamilika ndani ya miezi 18. Miradi mingine iliyotembelewa ni chuo cha Karuko kinachojihusisha na mafunzo ya kilimo, ufugaji na ujasiriamali. Pia bodi ilitembelea kituo cha kuzalisha umeme jua, yani Solar Village. Kituo hiki kinazalisha umeme wa kutosha kuendesha chuo na mitambo yake na kutunza umeme unaobaki. Karuko inatafuta mteja wa kununua akiba ya umeme unaobaki baada ya matumizi ya chuo. Mradi huu wa umeme jua na ule wa kiwanda unafadhiliwa kwa ushirikiano na shirika la Educate Tanzania Incorporation lililopo Minnesota, Marekani. Miradi mingine iliyotembelewa ni hospitali ya Nyakahanga ambayo inakamilisha jengo la kisasa la wagonjwa daraja la kwanza na ujenzi wa kituo cha kusafisha damu na figo. Akiwakaribisha wajumbe wa bodi, askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza alishukuru UEM kwa kukubali kufanyia mkutano wake Karagwe na akaishauri UEM kanda ya Afrika kujiimarisha ili kuinua haiba ya Mwafrika katika bara hili. Ukarimu wa Wanakaragwe ulionekana na kuwavutia wajumbe wa bodi. Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Daktari Alex Gehazi Malasusa, ambaye pia ni mjumbe wa bodi, alitumia fursa hii kutembelea eneo la misioni ya Kayenje lililoko jirani na hifadhi ya taifa ya Burigi Chato.
On behalf of those who hosted today our Sunday services, we really felt warm by being in the congregations. Thank you, pastors, including wachungaji wa jimbo and the congregation pastors. When you go back, please peleka salamu zetu nyingi kwa washarika ambao wametupokea. Mimi mahali nilipokwenda nimeshtuka sana kwamba karibu nusu kilomita kumetandikwa majani. Nimeumia sana. Ninakwenda nikiwa nina deni kubwa sana kwa heshima ambayo mmetupa. I was saying how they decorated just for receiving us in these congregations. May God bless you abundantly. Amen.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT-KARAGWE Diocese, mara baada ya vikao vyote vya bodi, mkutano mkuu huu ulifungwa kwa sherehe mbalimbali, na hapa ni burudani kutoka kwa wote ambazo ziliongozwa na kufanyika katika maeneo ambako ni makazi ya askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Benson Kalikawe Bagonza. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.